Nilikuwa na hofu. Nilikuwa na hofu kweli kweli, kwa maana kusikia stories za mtaani kwamba oh, jeshi hivyo mateso, wanasema kwamba oh, bigi huwezi ukasurvive, huwezi ukasurvive, utadondoka. Nilipokuja nikashangaa, mbona vile vyote watu wanaongea, mbona sivyo? Umeona? Ni kwamba wale watu wanasema kwamba ni mateso mateso, hayo ni uongo kwa kweli. Sasa pata picha, mimi mnene na kilo 170, lakini nimeweza kuja hapa Kimbiji na najaribu kufanya mazoezi yote. Pia cha kwanza, hawa wanavyotufundisha hawafundishi kuforce, hapana. Wanafundisha, wanaangalia mtu na afya yake. Umeona? Yaani wanaangalia mtu na afya yake. Kwa mfano mimi hapa kukimbia ni nashindwa. Ndio maana mimi naenda mdogo mdogo. Wao lengo lao ni kwenda wewe na mdogo mdogo mpaka ukifika ile hatua kuweza mazoezi yote, hivyo unaendelea na unajijengea afya. Mwili wangu mimi hapa, lengo la mimi kuja hapa Kimbiji ni kupunguza mwili. Kwa nini? Nataka niepushe magonjwa, mfano kama diabetes ambayo ni kisukari. Na pia hapo unatafuta connection, kwa maana unakaa na watu kwenye mikoa mbalimbali, unaona, mna share idea, mna exchange. Ukitoa mafunzo yote, kwa sababu ukikaa nyumbani, ukikaa kwenye hiyo coach unaangalia TV, uongei na mtu, kweli hapo mwenye ndoto kutajirika mbeleni huko, hiyo ndoto yani itaishia kuwa na tamani, inakuwa tamaa, sio ndoto tena. Ndoto unabidi upambanie, umeona? Ndio maana mimi hapa nilikuwa na hiyo tabia kukaa kwenye kochi hivyo, si hata siongei na watu, lakini nilipokuja huku nikaanza kusocialize, kushare mawazo, kushare hivi elimu, wakati tunaendelea kufanya mazoezi na kuendelea kuwa fit. Huku tunafundishwa kulima, lakini nilipokuja hapa Kimbiji kwa mara ya kwanza nashika jembe, nalima, nalima, na sijui kwa nini na hii tendo na hii tendo gani nafanya, na kumbe nakuja kugundua kwamba tunatengeneza mchicha, kumbe ndo mchicha unatoka hapa, ndo nakuja kujifunza kile kitu ambacho nyumbani sikupata hayo mafunzo. Na lengo la kuwa hapa jeshini ni kujenga uzalendo. Vijana ambao nyie mlikwepa kuja hapa ni kwamba kwa maana mmekosa madini hapa tunayopata hapa, madini yani ambayo inaweza kukutengenezea maisha yako, bali unaweza kujiemploy. Kwa mfano mimi nikimaliza hapa Kimbiji hapa, nikimaliza hapa miezi yangu mitatu, nikitoka nyumbani siwezi nikakaa chini tena.